Russia yasema nchi za magharibi zinacheza na moto katika ardhi ya Ukraine. Serikali ya Russia imetoa onyo kali kwa madola magharibi na kusema kuwa baadhi ya mataifa ya magharibi yanacheza na moto kwa kujadili wazo la kutuma wanajeshi wao nchini Ukraine. Onyo hilo limetolewa na Dmitry Peskov, msemaji ikulu ya Russia Kremlin, na kuongeza kuwa matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu jambo hilo yamepokelewa kwa hisia kali na Moscow. Peskov amesema rais wa Ufaransa anajadili wazo la kutuma kikosi cha kigeni, wote wanacheza na moto. Hii ni tabia kutowajibika sana na wanasiasa. Hivi karibuni Macron alisema kwamba suala la uwezekano wa kutuma wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine lilijadiliwa wakati wa mkutano wa mjini Paris. Alisema ingawa hakukuwa na makubaliano rasmi kati ya viongozi wa Ulaya, lakini jambo hilo halipaswi kupuuzwa. Pia alisema muungano mpya utaanzishwa ili kuipa Kiev silaha za masafa ya kati na marefu. Baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kuwa vikosi maalum vya nchi za magharibi tayari viko Ukraine, licha ya suala hilo kukanushwa NATO. Rais Putin wa Russia ametoa onyo kali akisema kuwa kutumwa wanajeshi wa nchi za magharibi kwenda kupigana nchini Ukraine kuna hatari ya kuzusha vita vya nyuklia duniani. Katika matamshi yake mengine, msemaji wa ikulu ya Russia Kremlin, Dmitry Peskov amelaani mazungumzo yaliyofanywa na maafisa wa Ujerumani kuhusu kuisusia Russia, akisema kuwa jambo hilo litazidi tu kutatanisha mambo. Msemaji ikulu ya Kremlin pia amesema kuwa Russia inapokea kwa mikono miwili juhudi za kidiplomasia za kuweza kutatua mgogoro wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa zamani wa Ufaransa Francois Hollande anasema kuwa Paris haipaswi kuzungumzia mipango yake ya msaada wa kijeshi kwa Kiev. AFP ilimnukuu akisema, anasema, "My position on military issues is like this. Talk less and act better. Don't talk about what we do and do what we don't talk about. This way we will achieve the greatest effectiveness." Msimamo wangu kuhusu masuala ya kijeshi uko hivi: zungumza kidogo na uchukue hatua bora zaidi. Usizungumze kuhusu kile tunachofanya na kufanya kile ambacho hatuzungumzi. Kwa njia hii tutafikia ufanisi mkubwa zaidi, Hollande aliwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano akiwa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron katika ikulu ya Elysee. Hivi ndivyo Hollande alivyotoa maoni yake kuhusu kauli za Macron juu ya uwezekano wa kutuma wanajeshi wa nchi za magharibi kwenda Ukraine. Kulingana na Hollande, nchi za Umoja wa Ulaya zinapaswa kuonyesha umoja zaidi katika kuiunga mkono Kiev, na kila kitu kinachokiuka umoja barani Ulaya kinaingilia upanuzi wa usaidizi kwa Ukraine. Mkuu huyo wa zamani wa nchi alikumbuka kwamba aliwasiliana sana na rais wa Urusi Vladimir Putin na anaamini kwamba msimamo wa umoja wa wazungu utamfanya tafakari. Jibu pekee linalowezekana ni kuonyesha kwamba tuko na Waukraini kwa mshikamano kamili, kwamba tunawapa msaada wote unaohitajika bila kushiriki katika mapambano yoyote sisi wenyewe, Hollande alisema. Hollande alionyesha matumaini kwamba Ujerumani itachukua hatua haraka ili kutimiza wajibu wake kwa Ukraine. Ufaransa alisema inapaswa kutoa msaada mwingi wa kijeshi iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na vifaa vya kisasa zaidi. Akizungumzia nchi za Ulaya kwa ujumla, alitoa wito kwa washirika kuzingatia ufanisi mkubwa wakati wa kuamua kutuma vifaa au kutoa msaada mwingine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, taifa la Korea Kaskazini itaiunga mkono Urusi katika mapambano yake ya haki nchini Ukraine na inaitakia mwisho mwema wa operesheni maalum ya kijeshi. Moon Chol, mwenyekiti wa kamati kuu ya Umoja wa Vijana wa Kizalendo wa Kisoshalisti wa Korea Kaskazini, anasema, "We believe that the events in Ukraine are not just any conflict or war. It is a just struggle of the Russian people and Russian youth for their sovereignty and the security of their state. Therefore, we consider your special military operation to be just and you will achieve the final victory in it. We always support you and we also wish you a speed and final completion of this special military operation with brilliant success." Tunaamini kuwa matukio ya Ukraine sio tu mzozo au vita yoyote, ni mapambano ya haki ya watu wa Urusi na vijana wa Urusi kwa uhuru wao na usalama wa serikali yao. Kwa hivyo, tunachukulia operesheni yako maalum ya kijeshi kuwa ya haki na mtapata ushindi wa mwisho ndani yake. Tunakuunga mkono daima na pia tunakutakia ukamilisho wa haraka na wa mwisho wa operesheni hii maalum ya kijeshi yenye mafanikio makubwa. Wakati hayo yakiendelea, Bloomberg inasema washirika wa Ukraine wamechangisha karibu fedha zote muhimu kwa utekelezaji wa mpango wa ununuzi wa makombora 800,000 kwa wanajeshi wa Ukraine. Bloomberg inaripoti. Kulingana na ripoti hiyo, silaha hizo zinaweza kuwasilishwa Ukraine ndani ya wiki kadhaa, lakini muda halisi utategemea kandarasi na ratiba ya usafirishaji. Makadirio mbalimbali yanaonyesha kuwa Ukraine itahitaji angalau makombora 200,000 kwa mwezi ili kuendelea kufanya uhasama.
Wakati wa mkutano wa usalama wa Munich mnamo Februari 17, Rais wa Czech Petr Pavel alisema kwamba Prague imepata chaguo la kununua mamia maelfu ya makombora ya mizinga katika nchi tatu ikiwa ufadhili muhimu utapatikana. Vile vile, Uingereza inahusika katika mzozo wa Ukraine labda zaidi ya nchi nyingine yoyote mwanachama wa NATO. Balozi wa Urusi nchini Uingereza Andrei Kelin anasema kuna wanajeshi wa Uingereza huko Ukraine, uwepo vikosi maalum huko, wakufunzi ambao kwa mfano wanafundisha madaktari wa kijeshi wa Ukraine imethibitishwa rasmi. Tunajua kwamba wakufunzi hawa pia hufundisha vikosi maalum na vitengo vingine. Wazi sana kwamba uzinduzi wa makombora ya kivuli cha dhoruba ya muda mrefu inahitaji ushirikishaji wa wataalam, na hii ni Waingereza pekee wanaweza kuchukua jukumu hili kwa sababu hii ni teknolojia ya kisasa sana na haiwezekani kufikiria kwamba jeshi la Ukraine linaweza kufanya kazi au watalazimika kupitia mafunzo maalum ya muda mrefu, jambo ambalo halitekelezeki. Kwa hivyo tunaweza kusema wazi kwamba Uingereza inahusika sana katika mzozo wa Ukraine, labda hata zaidi ya nchi zingine wanachama wa NATO, Kelin alidokeza. Vile vile inaelezwa kwamba Donbas aligeukia Urusi kwa msaada na alikuwa akitarajia rais wa Urusi Vladimir Putin na alikuwa akitarajia. Putin anasema kwenye mkutano na washiriki wa tamasha la vijana ulimwenguni. Anasema, "Why cannot Russia do this? Stand up to defend its people. What is more, not somewhere thousands of kilometers away from its national borders, but right next door under our noses. Moreover, people turned to us and we are waiting for this help." Kwa nini Urusi haiwezi kufanya hivi, kusimama kutetea watu wake? Zaidi ya hayo, si mahali fulani maelfu ya kilomita mbali na mipaka yake ya kitaifa, lakini karibu na mlango, chini ya pua zetu. Zaidi ya hayo, watu walitugeukia na walikuwa wakisubiri msaada huo, Putin alisema. Vile vile ni kwamba mlipuko huko Odessa ambao gazeti la Ugiriki la Proto Thema limeripoti siku iliyopita ulitokea mita 500 kutoka kwenye msafara wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis, CNN inaripoti. Kulingana na kituo cha television, washiriki katika msafara huo waliona athari na waliona wingu la moshi kama matokeo. Si Zelensky wala Mitsotakis waliojeruhiwa. Msemaji wa jeshi la wanamaji la Ukraine Dmitry Pletenchuk anasema. Kumbuka mnamo Machi 6 ujumbe ulioongozwa na waziri mkuu wa Ugiriki ulifika Ukraine na kukutana na Zelensky. Gazeti moja la Ugiriki liliripoti kuwa msafara wa rais wa Ukraine ambao ulikuwa mita 150 kutoka kwenye ujumbe wa Ugiriki unaoongozwa na Mitsotakis ulishambuliwa na ndege isiyo na rubani saa 6 mchana huko Odessa. Gazeti hilo baadaye lilikisia kuwa kombora lilikuwa limelipuka. Nikikupeleka kwenye eneo ambapo kuna kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, ni kwamba vikosi vya Urusi vimeteka ngome nne za jeshi la Ukraine kwenye eneo hilo katika siku iliyopita. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anasema mapigano yanaendelea katika makazi ya Robotino. Vikosi vya Urusi vinadhibiti sehemu ya kusini ya jumuiya hiyo, huku jeshi la Ukraine likihifadhi sehemu yake ya kaskazini, aliongeza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.